So kila mtu alikuja pale na zawadi. Kuna wale walikuja na pampers, kuna wale walikuja na manguo, kuna shawls, kuna duvet, kuna wengine walileta mpaka kitanda, ile kitanda ya mtoto. Kuna marafiki walijitolea wakajishikania mkono pamoja wakanunua ile kitanda ya mtoto, na kwa kweli ile baby shower ikawa very successful, very successful. Anasema kwamba walipata mpaka doo, kulipewa doo cash, marafiki walijituma tena sana. So kama kawaida baby shower ikiisha, marafiki wana separate, kila mtu anarudi kwao. Zack walitoka na kuweza kurudi kwao nyumbani pale Dandora, na ikawa kwamba wanaendelea na maisha wakijipangapanga kuweza kupokea mtoto wao. Kwa kweli mwezi ulipofika, mwezi wa February, waliweza kumpokea mtoto wao mrembo, mtoto wa kike, na wakawa wana celebrate sana. Kumbuka kwamba zile nguo waliletewa zile diaper ama ndio pampers, I don't understand, zilikuwa zinani confuse sana, walikuwa nazo, so ikawa kwamba ni kujifungua tu, na zile mabeshin, masabuni, nini walikuwa shaletewa. So wakati mke wake alijifungua, ikawa kwamba zile vitu ambavyo waliletewa wakaanza kutumia immediately, kama ni nguo kumvalisha mtoto, kama ni sabuni kutumia, kama ni mafuta, kama ni basin, kama ni kitanda, ikawa kwamba mtoto ashaingizwa katika zile nguo na kila kitu yenye ililetwa kwa ile baby shower, mtoto ameshatoshea zile vitu. Maisha ikaanza pale nyumbani. Na wakati maisha ilianza, kumbuka kwamba kila mzazi anapopata firstborn wake huwa wana furaha tena sana, na pia wazazi huwa wazazi wenu ambao ni wa mommy and daddy back at home, wao hukuwa na furaha sana. So maisha ilianza pale na wakaanza kusukuma maisha polepole pale kwa ile mitaa ya mabanda. Naam, siku moja wakiwa pale, mtoto amefikisha kitu miezi 2, miezi 3, ni kitu ambacho kipo, unaweza sema ni sababu ya uchafu ama ni sababu maybe nyumba haikuwa well kept, lakini nyumba yao ilianza kuvamiwa na wale ambao ni panya. Panya walianza kuingia kwa ile nyumba na ikawa kwamba wanasumbua sana.